Mmoja anapasa ajitambue kwamba mimi ni nani na nimekuja duniani kufanya nini, nini kusudi langu hapa duniani, kwa nini nipo na ni nini hatima ya mimi, nini mwisho wa mimi. Ni rahisi sana kuonyesha una majibu ya swali hili. Kadri unavyojitambua ndivyo maisha yako yatakavyokuwa, kwa maana utambulisho wako unabeba sura ya kuishi kwako. Hatima yako inategemea vile unavyojitambua. Yeremia sura ya kwanza, tasoma mstari wa 4 na wa 5. Anasema, neno la Bwana lilimjia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla haujatoka tumboni nalikutakasa. Hapa kuna siri kubwa mno. Ndio maana nasema mama yako au baba yako hawezi kuelezea wewe ni nani, kwa sababu wewe ulikuwepo machoni pa Mungu kabla haujaumbwa kwenye tumbo la mama yako. Anasema ulikuwepo kabla dunia, ulimwengu haujakuwepo, ulikuwepo. Maana Mungu alipokuchagua akakutenga, ilikuwa ni kabla ya misingi ya nchi kuwapo. Ni vigumu akili kutambua vya milele, ni vigumu akili kutambua vya milele. Hivyo ili mtu akujue au wewe ujijue, unahitaji ufunuo wa Roho Mtakatifu. Mungu alipokuwa ananisemesha nikajua mimi hapa na wewe ni siri, sisi ni siri inayoishi. Na kabla hujajijua, hujaanza kuyaishi yale maisha makamilifu. Unapojijua na kujitambua ndipo unapokuwa na athari. Mtu wa Mungu, unahitaji kujifumbua ndani ya neno. Tunaposoma neno huwa tunasema tunatafuta kumjua Mungu, lakini ukumbuke wewe uko ndani ya Mungu. Tutasoma, fungua moja na mimi Kolosai 3 mstari wa 3. Anasema, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kwa hiyo ninapoanza kumtafuta Mungu kwenye neno lake, mimi nimefichwa ndani ya Mungu. Mimi nimefichwa ndani ya Mungu. Ukitaka kunijua mimi, mjue Mungu. Kadri unavyomjua Mungu ndivyo unavyojijua. Unavyomjua Mungu ndivyo unavyojijua. Kiwango cha Mungu unachokijua ndicho kiwango unachojijua. Kwa una uwezo wa kuingia kwenye kujitambua, kujijua, kujiona wewe ni nani kadiri unavyomjua na kumtambua Mungu. Kwa sababu hakuna mahali pengine unaweza ukajipata. Hakuna mahali pengine unaweza kujijua. Wewe utajijua na kujielewa na kujipata wewe ni nani katika neno. Ukishajijua mimi ni nani, tayari maisha unaweza kuyaendesha, kwa sababu utakaa mahali pa juu kuliko maisha, na maisha yataanza kutumikia, na wewe utakuwa mtawala juu ya maisha, kwa sababu umejijua wewe ni nani. Chochote kinachoonekana ni kigumu kwenye maisha kitakuwa kama stepping stone, kitakuwa kama ni daraja lako, ni ngazi yako ya kupandia kwenda kwenye utukufu, kwa kuwa unajijua.